Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari, ni mwezi ambao tunasali Rozari ya Mama Bikira Maria, ni mwezi ambao tunamuomba Mama Maria kwa namna ya pekee, Mama Maria ambaye ni mama wa Mungu. Tukiangalia Rozari ni sala ambayo Mtakatifu Dominic alikabidhiwa na Mama Maria wakati anapambana na waasi au ambao wapotoshaji walikuwa wanafundisha kwamba kila kitu cha mwili ni kiovu na vitu vya kiroho ndio vyenye nguvu, kitu ambacho hakikuwa sawa, kwa maana kwamba vitu vyote vya kimwili ukiweka sakramenti zote ni ziko katika hali ya kimata ya kimwili zinazoonekana na umwilisho, vyote waliona kama ni vitu visivyofaa. Kwa hiyo wakati wa Mtakatifu Dominic karne ya 15 walipata tabu sana kupambana na waasi hawa ambao walikuwa wana akili nyingi, ni wasomi wa hali ya juu. Pamoja na kwamba Dominic naye alisoma, lakini waliweza kumshinda. Kwa hiyo Dominic akaenda porini kwenda kusali. Mtakatifu Dominic akaenda porini kwenda kusali kumwomba Mungu ampe njia, ampe maarifa jinsi ya kuweza kupambana na hawa waasi wapotoshaji ambao walikuwa wanaitwa Albigensians. Alipoenda kusali, katika kufunga na kusali, hapa tunamwona Dominic alipata tokeo. Mama Maria alimtokea kwa namna ya pekee, ambapo tunamuona hapo Mama Maria amemtokea upande wa kushoto, upande wa kushoto amemshika mtoto Yesu na upande wa kulia anamkabidhi Mtakatifu Dominic kama ulivyomuona hapa Rozari Takatifu. Na alivyomkabidhi Rozari Takatifu alimwambia, Rozari Takatifu ni sala ya Utatu Mtakatifu. Rozari Takatifu ni sala ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo akamwambia utashinda, utawashinda hao waasi ambao wanahubiri mafundisho potofu. Na kweli baada ya Dominic kuanza kusali rozari aliweza kuwashinda au waasi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba rozari ni sala, lakini vile vile ni rozari ni silaha. Sasa swali linakuja kwamba je, rozari ni sala ya kibibilia au ni sala ambayo Wakatoliki wametunga? Na wakati mwingine wanakwenda mbali wa Protestanti wanasema kwa nini Wanakatoliki wanarudia rudia sala moja tena na tena wakati wanasali rozari? Hii sio Yesu aliyokataza katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 7 ambapo inasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni hoja ambazo zinatolewa kwamba rozari sio sala ya kimungu, ni sala ambayo kwa sababu inarudia rudia na mambo kama hayo. Sasa leo tutaangalia rozari kwamba ni sala ya kibibilia, ina misingi ya kibibilia na imejaa kibibilia. Labda kabla ya kwenda mbele, ningekwambia rozari imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tunasema vocal prayer. Vocal prayer ni ile sala unatamka kwa matamshi. Kwa mfano, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Sasa unaweza kuona tunaposema vocal ni kama inavyotamka. Vocal prayer ni sala ya matamshi. Kwa mfano ukienda kanisani tunasali ni vocal prayer, ni sala ya kutamka. Yote hiyo ni sala. Yote hiyo ina nguvu mbele ya Mungu. Lakini sehemu ya pili ya rozari ni sehemu ya kutafakari, inaitwa meditative prayer, ambayo tutaangalia mbele huku mafungu mbalimbali, mafungu ya furaha, mafungu ya utukufu. Kwa hiyo tunaposali rozari tusali kama kasuku, tunasali Baba yetu, alafu baadaye tunasali Masalamu Maria. Tunafika tendo la kwanza, tunapozi au tunatulia, tunatafakari matendo makuu ya Mungu kama matendo ya furaha, matendo ya utukufu na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba rozari ni sala ya tafakari. Lakini rozari sehemu ya tatu ni contemplative prayer. Contemplative prayer maana yake ni sala ambayo inagusa roho yako au moyo wako. Ni sala ambayo inakuunganisha na Mungu. Sasa twende katika hoja ya msingi ambayo wanasema kwamba rozari sio sala, ni sala, kwa nini inajirudia rudia kama alivyokoti hapa kwa Biblia. Haya ni maneno ambayo tunapata katika ndugu zetu wa Protestanti na wasioielewa rozari. Lakini kwa jibu lao ni kwamba naweza tukasema kwamba rozari sio mrudio wa sala hiyo hiyo mara kwa mara. Rozari ni mwendelezo wa sala nyingi. Naweza nikasema rozari ni mwendelezo wa sala nyingi Kwa mfano, kuna kanuni ya imani, hiyo ni sala ambayo tuko katika ndani ya Rozari. Kuna sala ya Baba Yetu ambayo ilifundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna sala ya Tukuzwe Baba, kuna Salamu Maria, kuna Salamu Malkia. Sala hizi zinaongozwa na tafakari nyingi takatifu. Na Wakatoliki utafakari matendo makuu manne ambayo tunasema kuna matendo ya furaha, kuna matendo ya uchungu, matendo ya utukufu na matendo ya mwanga. Ni kweli Salamu Maria inarudiwa mara nyingi kwenye kipande cha Rozari, lakini sio kurudia kwa bure, sio kama kurudiwa ambako kumekemewa na Kristo, sio kama kurudiwa ambako kumekemewa na Kristo kwenye kona za mitaani ambapo wanasema kwamba inarudiwa. Cha msingi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba hakuna sala iliyo bure hata kama imerudiwa mara nyingi, kama iko na imani. Yaani sala iliyo na imani hata ikirudia mara nyingi haipotei bure, ina thamani. Nitawapa mifano ya kibibilia ambayo inatuonyesha kwamba sala inayorudiwa haijapoteza thamani. Cha msingi kuwe na imani. Kwa mfano, tukifungua katika maandiko matakatifu tunamuona Yesu katika bustani ya Getsemani alikuwa anasali sala, anarudia maneno yale yale. Kwa mfano, kusoma katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 39, kifungu cha 42 na cha 44. Tutakwenda kifungu hadi kifungu. Tukiangalia kifungu cha 39 katika Injili ya Mathayo sura ya 26, anasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa akamwambia Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe, bali kama utakavyo wewe. Unaona kwamba Yesu anazungumza maneno haya, lakini ukienda mstari wa 42 Yesu anarudia maneno yale yale. Katika mstari wa 42 anasema katika Injili ya Mathayo sura ya 26 anasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke nisipokinywa, na mapenzi yako yatimizwe. Unaona maneno yale yanajirudia. Ukienda mstari wa 44 anasema akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu. Unasikia? Mara ya tatu akisema maneno yale yale. Sasa hapa, mpendwa mtazamaji au mpendwa Mkatoliki, unaona kwamba si kweli kwamba ukirudia maneno yale yale sala inakuwa haina maana wala inakuwa haina baraka. Unamwona Yesu hapa amerudia maneno yale yale kwamba Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, bali mapenzi yako yatimizwe. Hii ilikuwa ni sala ya kumuomba Yesu katika lindi la mateso yaliyokuwa yamemkabili. Lakini vile vile, mpendwa mtazamaji, tukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 kwamba malaika hawaachi kurudia usiku na mchana, mtakatifu, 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 Mungu Mwenyezi aliyepo, aliwepo na atakaye kuwepo. Unaona kwamba wanaimba mtakatifu, mtakatifu. Kuna repetition ya maneno, lakini ni maneno ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo si kweli kwamba rozari ni sala inayorudiwa haina maana. Kwa hiyo unaona hata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 malaika wanaimba usiku kucha, mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Na hata ukienda kanisani wakati wa misa pale anaalika watakatifu, sehemu ya kuimba tuimbe mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu. Sasa hii ni sala ambayo malaika wanaimba. Sisi tunajumuika pamoja na malaika. Ni sala ina mtakatifu, mtakatifu inajirudia. Kwa hiyo si kweli kabisa kwamba sala inayojirudia si sala yenye imani wala si sala sahihi wala si sala ya kasuku. Lakini ukienda tena tukisoma katika Injili ya Luka mstari wa 18 sura 9 hadi 14 tunaona mtoza ushuru alirudia sala kwa unyenyekevu, E Mungu unihurumie mimi mdhambi, na alienda akiwa amebarikiwa, tofauti na yule mtoza ushuru aliyekuwa na sala ndefu. Kwa hiyo kujirudia kwa sala sio tatizo, sio tatizo. Kujirudia kwa sala sio tatizo. Lakini tukienda kuangalia vifungu vya rozari ambavyo viko very biblical, tutatuonyesha kwamba wanayosema Waprotestanti au watu wengine si kweli, ni kama anavyosema Mtakatifu Francis de Sales kwamba rozari ni Biblia ya Agano Jipya mikononi mwa shanga za rozari. Tunaposali tunakuwa tunatafakari Biblia Agano Jipya. Hebu tuangalie mafungu hayo fungu kwa fungu tuweze kuona maandiko yalivyoandika. Kwa mfano tukiangalia hapa, tuanze na mafungu ya furaha. Katika mafungu ya furaha tunaona yako very biblical. Kama mpendwa mtazamaji, unapoangalia kwenye screen yako hapo kuna mafungu ya furaha. Tukiangalia fungu la furaha kwa mfano, tunaangalia fungu la kwanza, Malaika anampasha habari Maria. Hii inapatikana katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38. Kwa hiyo kusoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38 utaona malaika Gabrieli alivyompasha habari Maria na kumwambia salamu uliyejaa neema. Lakini ukienda fungu la pili unaona kwamba Maria alimtembelea Elizabeti. Unaona ni tunasoma katika Injili ya Luka kama ilivyoandikwa hapo sura ya kwanza mstari wa 39 hadi wa 56. Kifungu hicho. Kwa hiyo unaona kwamba tunatafakari hapo. Tukienda katika fungu la tatu, Yesu anazaliwa Bethlehem. Tunaona hii ni Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 25, lakini tena ni Injili ya Luka sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 20. Ukienda fungu la nne hapa unaona kwamba Yesu anatolewa hekaluni. Ni Injili ya Luka unasoma sura ya pili mstari wa 22 hadi wa 32. Siwezi kusoma yote kwa sababu muda wangu ni mdogo sana, lakini nakuonyesha vifungu ambavyo na wewe mwenyewe unaweza uka screenshot ukaviangalia kwa wakati wako. Na ukisoma pale tendo la tano la furaha, Yesu anakutwa hekaluni. Kwa hiyo kwamba Injili unasoma katika Injili ya Luka sura ya pili mstari wa 41 hadi wa 52. Tukienda pale matendo ya mwanga. Matendo ya mwanga tunaona kwamba tendo la kwanza Yesu anabatizwa mto Yordani. Tunaona kwamba ilitoka katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Tendo la pili, Yesu anageuza maji kuwa divai. Hii tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 11. Kusoma unapata habari yote pale. Ukienda pale Yesu anatangaza ufalme. Tunaona kwamba Yesu anatangaza ufalme. Ufalme wa Mungu, ambapo unasoma katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Ukienda pale fungu la 4, Yesu anabadilika sura. Hapo hiyo unasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 8, tena sura ya Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 29. Karamu ya mwisho tunaenda pale Yesu anaweka Ekaristi, ambapo Yesu anaweka Ekaristi tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 26. Tukienda matendo ya uchungu, matendo ya uchungu kama unavyoyaona hapo, matendo ya uchungu unaona kwamba katika matendo ya uchungu tendo la kwanza hapo, katika matendo ya uchungu tendo la kwanza Yesu anatoka jasho la damu. Unaona ni tunaipata katika Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 32 hadi 42. Tunakwenda pale fungu la pili, Yesu anapigwa mjeledi. Ni Injili ya Yohana sura ya 19 hadi ya sura ya 19 mstari wa kwanza. Ukienda fungu la tatu, Yesu anavikwa taji la miiba, ambapo unasoma katika Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 16 hadi wa 20. Ukienda pale tendo la nne, Yesu anabeba msalaba, unapata katika Injili ya Yohana mstari wa 19 sura ya 12 hadi ya 17. Ukienda tena hapo katika fungu la tano, Yesu anakufa msalabani. Hapo utapata Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 33 hadi 56, Injili ya Marko sura ya 15 mstari wa 22 hadi 41, alafu Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 26 hadi 49, alafu Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 16 hadi wa 30. Lakini vile vile tunakwenda katika mafungu ya utukufu. Mafungu ya utukufu. Katika mafungu ya utukufu tutaona kwamba fungu la kwanza Yesu anafufuka. Tunaona kwamba fungu la kwanza Yesu anafufuka, ambapo hii unaisoma katika Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 12 na Yohana sura 20 mstari sura 20. Fungu la pili Yesu anapaa mbinguni. Hii unapata katika Injili ya Luka sura 24 mstari wa 50 mpaka 53, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 12. Lakini ukija fungu la tatu, Roho Mtakatifu anawashukia mitume. Hii unapata katika Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 12. Lakini tendo la nne, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Hii unapata katika Wimbo Ulio Bora sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 14. Na fungu la tano, Bikira Maria anapalizwa mbinguni. Hii unapata katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini kuna sala nyingine ambayo inayo ni ya kibibilia, tutaiangalia hapa. Kwa mfano, tukiangalia sala ya Baba Yetu. Hii sala Baba Yetu, unaposali rozari, kila fungu unapomaliza unasali sala ya Baba Yetu. Sala hii vile vile ni sala ambayo alifundisha Bwana wetu Yesu Kristu, ambayo hii unaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Ukienda katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13 utaiona sala Baba Yetu. Lakini Salamu Maria unaipata katika Injili ya Luka sura ya 1 mstari wa 28. Hii ni salamu iliyoletwa na malaika. Lakini pale vile vile ukisoma umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, hii unaipata katika sura ya Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Unaona, kwa hiyo tunaposema Salamu Maria umejaa neema, hii ni salamu ya malaika ambayo hatujatunga, iko katika Biblia. Ni salamu ambayo malaika ameleta. Malaika Gabrieli ametoka kwa Mungu, ameleta salamu hii. Na ukiangalia hata Mama Maria alipopewa salamu hii alishtuka, akuelewa inakuwaje salamu hii, neno hili maana yake nini? Lakini malaika akamwambia kwamba umejaa neema. Kwa Kigiriki unasema karikekitomine, maana yake uliyebarikiwa, yani kwamba yeye amejaa neema ya Mungu, na aliyejaa neema ni mtu mtakatifu asiyekuwa na waa wala na doa la dhambi. Lakini alipomtembelea Elizabeti, Elizabeti alimwambia, usoma hapa, Elizabeti alimwambia kwamba umebarikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Haya maneno anayapata kwa Elizabeti, ambapo anasema imekuwaje neno hili mama wa Bwana wangu kunitembelea, ambapo hii unaipata katika Injili ya Luka sura ya 1 mstari wa 42. Lakini tukija katika kanuni ya imani, tukija katika kanuni ya imani, tuangalie kanuni ya imani. Katika kanuni ya imani nitaweka vizuri taratibu hapo. Katika kanuni ya imani, ukiangalia pale vizuri kanuni ya imani, tutaweza kwenda mstari hadi mstari katika kanuni ya imani. Pale anasema, taanza sehemu ya kwanza inasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Hii inatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 45. Muumba wa mbingu na dunia. Hii inatoka kitabu cha Mwanzo, alafu na waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 1 mstari wa 20. Anasema na kwa Yesu Kristu mwana wa pekee. Hii tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, wa Filipi sura ya 2 mstari wa 12. Aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unasoma katika Injili ya Luka sura ya 1 mstari wa 35, na Bikira Maria. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 7. Alisulubiwa na Pontio Pilato. Unasoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 16. Alisulubiwa, akafa na akazikwa. Katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 29 hadi 42, alishuka kuzimu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 19 hadi 20, na siku ya tatu alifufuka katika wafu. Hii tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 10, na Yohana tunasoma pale Yohana sura 20 mstari wa 18 hadi wa 18. Alipaa mbinguni. Tunaambiwa kwamba alipaa mbinguni. Tunasoma katika Injili ya Luka 24 hadi 51. Ameketi kuume kwa Baba, kwa kuume kwa Mungu. Waibrania 1 sura ya kwanza hadi mstari wa 3. Baba Mwenyezi. Tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 14 hadi mstari wa 36. Kutoka huko atakuja tena. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 27. Matendo ya Mitume 10:39. Kwa hukumu wazima na wafu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 20, na Matendo sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Kanisa Takatifu Katoliki. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi wa 19, Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 hadi wa 27, Na Wakolosai mstari wa kwanza hadi wa 24. Ushirika wa watakatifu tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20, Wakorinto wa pili mstari wa 11 hadi wa 13 na Wakorinto wa kwanza mstari wa 15 hadi 33. Maondoleo ya dhambi. Maondoleo ya dhambi tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 22 hadi wa 23. Ufufuko wa wafu tunasoma Wakorinto wa kwanza mstari wa 15, 51 hadi 54 na Wathesalonike sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18 na uzima wa milele tunasoma katika Injili ya Yohana, tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 20. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kama nilivyokupitisha katika vifungu vya maandiko ambavyo umeviona, kwa hiyo ni kwamba rozari ni sala ya kibibilia. Kwa hiyo usije ukadanganywa na mtu yoyote au ukabezwa na mtu yoyote au ukadhaliliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo rozari ni sala yenye misingi ya kibibilia kama tulivyoona hapo. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi, huwa huna haja ya kuwa na mashaka. Kwa hiyo rozari ni sala ya kibibilia, ni maneno ya malaika, ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristu, ambapo tunaona kwamba ametufundisha sala ya Baba yetu, ni kanuni ya mitume ambayo tumeisoma kanuni ya mitume. Kwa hiyo ina kila neno liko katika misingi ya kibibilia, sio kwamba watu waliamka asubuhi wakatunga. Ni sala ya kibibilia. Kwa hiyo nikutoe hofu na nikupe moyo kwamba unaposali rozari unasoma Biblia takatifu, unatafakari Biblia takatifu. Kwa hiyo unatakiwa kuisali kila siku. Kwa hiyo unaposali rozari ndipo unaposoma Biblia. Na Yesu amesema kwamba maneno yangu hayatapita, mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita. Nakumbuka kwamba Yesu ni neno aliyetoa mwili akakaa kwetu, ambaye tunamwabudu katika Ekaristi Takatifu, hasa wakati wa Alhamisi na wakati wa misa, pale tunakumla neno aliyetoa mwili. Kwa hiyo tunaposali rozari tunasali mafungu ya Kristu, mafungu ya furaha, mafungu ya utukufu, mafungu ya mwanga, mafungu ya uchungu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, na kuhimiza tena usiache kusali rozari. Rozari ni sala yenye misingi ya kibibilia. Rozari ni sala kutoka katika Utatu Mtakatifu. Rozari ni sala inayotafakari maisha ya Kristu. Ni agano jipya ndani ya rozari, ndani ya shanga za rozari. Tumsifu Yesu Kristu. Nikutakie siku njema na nikupe moyo kwamba kila unaposali rozari ndipo unapoweza kumtafakari Yesu, unapotafakari maisha yake, kwa sababu ni neno jema kumtafakari Mungu, ni neno jema kumsifu Mungu, neno jema ya kumfikiria Mungu katika moyo wako. Kwa hiyo unaposali unakuwa unamtafakari Kristu, unakuwa unamtafakari Mungu, unakuwa unatafakari Utatu Mtakatifu. Na Yesu amesema mtu akilipenda atalishika neno langu, na neno lake tunaliona liko katika maandiko matakatifu, katika vifungu vya Biblia. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, usiache kusali rozari. Na unaposali rozari ni vizuri ukawa na Biblia, ukawa unafuatilia vifungu kwa vifungu ili uweze kufaidika na rozari takatifu. Rozari takatifu ni sala ambayo nimesema unasali kwa sauti, unasali kwa kutafakari, na ni sala ya moyo, contemplative prayer. Nikutakie siku njema, hasa katika mwezi huu mtakatifu wa 10 ambapo tutakuwa tunasali rozari mara kwa mara. Tumsifu Yesu Kristu. Nikutakie siku njema.